Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari za kimichezo ambazo zinajiri popote pale nchini Tanzania. Na bado tunaendelea na tetesi za usajili katika dirisha hili dogo la usajili ambalo lilifunguliwa rasmi Disemba 16, 2022 na litafungwa rasmi Januari 15, 2023. Na miongoni mwa sajili ambazo tayari tumezishuhudia kwenye usajili wa dirisha hili dogo ni usajili wa Saido Ntibazonkiza ambaye ametua katika klabu ya Simba Sports Club, na huenda ndo usajili mkubwa ambao Simba Sports Club watakuwa wameufanya katika dirisha hili dogo la usajili kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023. Sasa kwa taarifa ambazo tumezipata kwenye vyanzo mbalimbali zinasema kwamba mshambuliaji huyo mpya wa Simba Sports Club Saido Ntibazonkiza, kabla ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu kuitumikia timu hiyo, kulikuwa na masharti kwa upande wake na uongozi, kila mmoja akiweka wazi kile anachokihitaji. Unaambiwa kwamba Saido alikubali kufuata ratiba ya timu ikiwemo kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo husika kama ilivyo kwa wachezaji wengine, jambo ambalo awali hakuwa anakubaliana nalo. Awali Saido alikuwa anahitaji baada ya kucheza mechi au kutoka kwenye mazoezi au anakwenda nyumbani, tofauti na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakirudi kambini na hata siku ya mechi haswa zile za hapa Dar es Salaam awe anatokea nyumbani kwake. Sasa uongozi wa Simba Sports Club ukiwakilishwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hapa nikimzungumzia Salim Abdalla Try Again, hakukubaliana na swala hilo kwani lingeweza kuwagawa wachezaji, na mwisho wa siku Saido alikubali kufuata kama vile ambavyo ratiba ya timu itakuwa. Sasa unaambiwa baada ya hapo, awali Saido alikuwa anataka mshahara wa kiasi cha dola 8,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 16 za Kitanzania, lakini Simba Sports Club ilimshusha hadi dola 4,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 8 kwa fedha za Kitanzania, na alikubali kuchukua ingawa kulikuwa na mvutano mkubwa katika eneo hilo. Sasa unaambiwa mvutano mwingine kati ya uongozi wa Simba Sports Club na Saido ulikuwa kwenye pesa ya usajili ya mchezaji huyo ambaye alikuwa anataka shilingi milioni 70, ila mwisho wa siku pande zote mbili zilikubaliana na alichukua dola 30,000 ambao ni zaidi ya shilingi milioni 60 kwa pesa za Kitanzania. Na kipengele kingine kwenye mkataba huo wa Simba, kuna vipengele tofauti vinavyombana Saido kufanya masuala yoyote ya nidhamu, kwani ikitokea jambo kama hilo kuna kiasi cha fedha kama fine atakuwa anakatwa kwenye mshahara wake kila mwisho wa mwezi. Lakini unaambiwa baada ya hapo uongozi wa Simba ulikubali sharti la Saido kutaka kupewa nyumba nzuri ya kuishi wakati wote ambao atakuwa anaitumikia timu hiyo maeneo ya Masaki au Mikocheni na Oysterbay, na haraka unaambiwa nyumba hiyo imeanza kutafutwa. Hii itakuwa ni mara yake ya pili kwa Mburundi huyo kucheza kwenye timu kubwa ya Tanzania, ambapo awali alikuwa akikipiga katika klabu ya Young Africans Sports Club kabla ya kufukuzwa kwake kwa kile kinachosemekana kwamba ni utovu wa nidhamu. Hizo ndio basi taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwenye vyanzo mbalimbali zinazomhusu Saido Ntibazonkiza kwenye usajili huu ambao ulifanywa na Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayojiri kila siku.